Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo nakusogezea exclusive interview ambayo imefanyika baina ya mtangazaji mmojawapo ambaye amepata ya time ya kuweza kuongea na Chibu Dangote, na kisha akawa anamuulizia baadhi ya siri kubwa zaidi za mafanikio ambazo zinaweza zikakufanya wewe siku hii ya leo unyenyuke kwenye ulimwengu wa maisha yale ambayo umejaliwa kuwa nayo. Na moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vinaongelewa ni kwa namna ambavyo yeye binafsi amefanikisha katika jambo moja tu la kuweza kuinua watu wengine kuweza kufikia zile level ambazo wameshazifikia right now, especially kwenye ulimwengu wa mziki Tanzania, Kenya, Uganda, I mean East Africa, Afrika nzima pamoja na duniani kwa ujumla. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kuweza kutembelea hapa ndani ya HBTV, mimi naitwaga HB HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION HAS_BILLION. Na kazi yangu mimi huwaga ni moja tu, kukusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. So kazi yako na wewe iwe moja, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town 24/7, yaani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba nisogezee story kamili namna ambavyo imenitokea wakati exclusive interview inaendelea kati ya Chibu Dangote pamoja na media. This is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm pretty much good.
Uko poa kabisa.
Vizuri sana.
Mwanza, mapokezi ya watu wa Mwanza kwanza umefika, umezunguka, umeenda shule pale ya Ngaza High School, umeenda kiwanda cha Pepsi, umeenda Star Times, umeenda sound check, mpaka sasa hivi umekuja huku kwa ajili ya performance. Unaonaje vibe la watu wa Mwanza?
Vibe la watu wa Mwanza kubwa sana, ndio maana nataka kuweza tena kufanya PA kwa sababu mapokezi yenyewe yamejitosheleza. So niwaambie tu Mwanza nawashukuru sana, nawapenda sana, na mwakani nitawaletea tena Wasafi Festival. Yeah.
Diamond, unakuwa sio mbinafsi pia katika fursa. Tumeona katika kiwanda cha Pepsi pale umewaomba pia watoe nafasi wasapoti wasanii wengine. How is it possible unakuwa mtu wa design hiyo wakati ingekuwa msanii mwingine angetamani fursa zote apewe yeye kwenye makampuni?
Ni kwa sababu naamini katika kushirikiana, naamini katika tupate watu wengi. Ndio maana umeona nikaanzisha record label na wasanii tofauti tofauti, kina Harmonize, kina Rayvany, kina Mbosso, kina Lava Lava, wengine wengi pia wanakuja. Tumefungua media, tunafanya festival ambayo tunawashirikisha wasanii tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu akikupa daraja fulani, akikupa nafasi fulani, wape na watu wengine. Usio mnyimaji, usio mbinafsi, hauwezi kufanikiwa. Mimi naamini hivyo. Ndio maana nilipokuwa kwa Pepsi, mimi Pepsi wanasupport Wasafi Festival, na mimi ni balozi wao, lakini nikasema kuna wanamuziki wengine wanaamini wanakuwa na mambo yao. So akiwa na mambo yao, jamani, mwasupport, kwa sababu naamini nao ni wazuri, ndio maana hata tuko nao kwenye Wasafi Festival. Yeah.
Tangia umeanza mziki umekuwa ukishikwa mikono na watu tofauti tofauti. Nimeona Papa Misifa alikuwa amekaa hapa. Vitu gani kwanza unakumbuka, ni memory gani ambazo unazipata ikiwa alikushika mkono mpaka sasa hivi ushakuwa mkubwa na bado mnakutana naye?
Kusingekuwa kuna Diamond pengine kama singekuwa Papa Misifa. Kwa mchango wake kwangu ni mkubwa sana, yeye ndo alinitoa. Kwa hiyo no matter hata itokee kitu gani, lakini si atakuwa mtu ambaye namheshimu sana na mtu ambaye nikikutana naye lazima nimtreat kama bosi wangu. Yeah.
Wakati wa show zako za One Man One Mic kule Kahama, nakumbuka ulifanya mambo makubwa sana especially kwenye performance. Ulikuwa unaonyesha ubunifu wa hali ya juu, kupanda na pikipiki, kupanda na vitanda na vitu kama hivyo. Watu walitegemea pia katika show zako maybe Tabora na Muleba huko ambako ulipita ingekuwa ni hivyo hivyo, lakini tunaona haupandi vile kama ulivyokuwa unapanda. Tulitegemea ubunifu ule utaendelea.
Nachofanya ni kujaribu kuitofautisha One Man One Mic na Wasafi Festival. Though kuna baadhi ya mikoa nitafanya hivyo, sio mnafiki. Lakini sitaki ionekane inafanana. Sitaki ionekane pale ukisikia One Man One Mic ujue ni Diamond Platnumz amekuja.
Show hizi tuko wasanii wengi na ukitaka kufanya vitu vingi ile vitu vinakula muda sana. Kuna baadhi ya mikoa nitafanya, kuna mikoa mingine kiukweli sitaweza kufanya. Nitaperform tu, nitawarusha watu, nitaenjoy hivyo. Ili watu wengine pia nao wapate nafasi. Na zile show nikifanyaga bro, asikiki mtu koda. Itaonekana kama nawapania kuwafunika watu afu sio vizuri.
Hapo hapo kwenye kufanya shows umefululiza Tabora, Muleba, ulikuwa Uganda, leo tena umekuja hapa unafanya shows. Lakini licha ya hivyo, ukiwa unazunguka kwa mashabiki zako wanatamani wapate burudani kwenye giving back to the society. Ukienda kwa wanafunzi wanatamani wasikie sauti yako uimbe, which is good. Lakini kwa upande mwingine tuliona Tabora ilitaka kutokea sauti wewe kukwama. Kitu kama hicho kwanza unakizungumziaje? Unajipanga vipi kuhakikisha issue kama ile haitokei tena?
Ya ruti ya Muleba Tabora, ile ilikuwa mbilinge kweli kweli. Kwanza nimetoka kwenye mashow nyuma. Hapo kutoka pale nikaenda Muleba. Alafu Muleba tuko na perform Muleba, sisi tunakaa Bukoba, kwa naenda Muleba, sound check unarudi Tabora. Eti unarudi Bukoba. Yaani ilikuwa inavuruga kweli kweli. Alafu kutoka pale kutoka Muleba mpaka Tabora masaa kama 11 12, kufika PA amshapopo vipi. Baada hapo kesho yake tena show, ilikuwa balaa sana. Ndio maana nafikiri sauti nayo ikaona kazama utaniua Diamond.
Ilikukata ile kwa namna yote ilivyotokea, kwa sababu ilikuwa ni mbele za watu?
Ilinikata na moja sema ambayo mimi nasema sijafanya show ni Tabora. Tabora haikuwa show. Iliniuma kwa sababu watu walikuwa na vibe sana. Watu walikuwa na mizuka afu sauti yangu ikakatika. Iliniuma yani, uje kuona kwenye maisha yani ilikuwa nimemind kwa time nitamani hata kulia. Basi kabidi niwarushe tu wanangu hivyo, lakini wananipenda tukaruka nao vizuri.
So sasa hivi unazingatia nini ili isitokee tena? Niliona pale design kama Babu Tale anakukatalia usiimbe ulivyokuwa pale shuleni.
Najitahidi no matter how much nakuwa busy, lakini kidogo at least relax. Na yale ma PA jua watu tutiaga uchizi yale. Kwenye ma PA tunapata uchizi, tunakuwa tunaimba. Kwa unajua tumefanya show jana, hujalala, asubuhi mchana mzima umefanya show nyingine kwenye ma PA. Inakuwa hatari. Yeah.
Okay. Unaelekea kuwa baba wa watoto wanne very soon, Mungu akijalia. Kitu ambacho nataka ukijua kutoka kwako, no matter the way mama zao walivyo hao watoto, unajiandaa vipi kuwafanya wale watoto wawe connected, kwa sababu ni ndugu? Kuna mpango wowote wa kuwaweka pamoja ili wafahamike, wajue kama they are in one family na vitu kama hivyo?
Kwa connect unajua cha kwanza kabisa na mimi kama mzazi ninapopata nafasi ya kuwa nao, na kama juzi wakati nampigia walivyonipigia simu, nilipokuwa naongea na mtoto wangu nikupia na mtoto wangu Dylan pia nikawa naweka kwa pamoja. Mimi kama baba najitahidi sana kufanya hivyo. So swala lingine ni wazazi wa kike wao wenyewe. Upendo, unajua mzazi wa kike anaweza akaamua akamtisha chuki, wasipendane au akapendana, lakini anaomba tu wazazi wenzangu wafanye watoto wetu wapendane. Yeah, itakuwa wale ni familia tayari. Yeah, so itakuwa nzuri zaidi.
Ulishawahi kutamani kuacha ile legacy ya kupanda na watoto wako kwenye stage maybe one day, ikiwa kazi yako wewe kubwa ni mziki?
Of course ilitakiwa iwe hivyo katika Wasafi Festival mwaka jana. Kuna vitu hivi vilitokea, ikuwezekana. Lakini siku moja nitapanda nao inshallah.
Nice. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye issue ya Hawa. Nakumbuka ulimsaidia sana matibabu na nini mpaka akapona. Uliweka wazi kwamba atasaidiwa pia kimziki pamoja na biashara, lakini tunaona kuna kimya fulani. So far mpaka sasa hivi imefikia wapi Hawa, afya yake, biashara, mziki wake, kwa sababu ulisema kwamba utaendelea kumsaidia?
Mimi niko nasubiria tu ripoti ya Bostale. Sababu Bostale ndio mtu ambaye alikuwa anadili na situation yake, ndio nilimteua aiongeze vizuri. Kwa hiyo ina maana Bostale mimi akinipa go ahead tu nianze naye akiwa tayari basi naanza.
Sasa hivi bado hujapewa go ahead yoyote?
Ya bado sasa sijajua mwenyewe labda usikute na plan bado.
Hebu niambie kwa upande wako, unahisi aliyoyaongea ni ya kweli kwa asilimia ngapi? Ni nini ambacho unakiamini katika hilo? Sema nami kwa njia ya comment hapo chini, yani kwenye upande wa comment section. At HB HAS_BILLION ni lazima nitarespondi kwa kile ambacho utakuwa umekikomenti. Lakini pia kama bado huja subscribe kwenye channel yetu ya HB TV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. And HAS_BILLION nitakusogezea habari zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Mimi naomba tuagane, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine mara punde itakapokuwa imejitokeza. HB HAS_BILLION.
I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.